Kuongezeka nchini, waendesha bodaboda wamehimizwa kutojihusisha na makundi ya uhalifu au kukubali kutumika na wanasiasa kuchochea ghasia. Wakizungumza katika mkutano wa waendesha bodaboda jijini Mombasa, mwenyekiti wa bodaboda nchini Kevin Mubadi amesisitiza kuwa sekta hiyo inapaswa kuwa mfano wa amani, umoja na uwajibikaji. Kando na wito huo, waendesha bodaboda walishiriki katika michezo mbalimbali ili kuimarisha afya yao ya kiakili na kimwili, huku pia wakipata huduma za ukaguzi wa pikipiki bila malipo. Aidha, hatua hizo zinalenga kujenga umoja miongoni mwao, kuboresha usalama barabarani na kuimarisha taswira ya sekta ya bodaboda nchini.
Wakati. Kwa hivyo.
Wanasiasa wataweza kuwatumia haya kama machinery for hire, na sisi kama watu wa bodaboda tumesema kwamba watu wetu wasitumike vibaya, waangalie maisha yao, wafanye kazi kwa ukaribu sana na vyombo vya serikali, haswa polisi. Wanapoona kitu, wanapoona watu wanapanga kitu, waweze kuripoti, ndio hii area yetu ya Mombasa ikuwe salama. Wakati ajali inatendeka, tafadhali watu wa bodaboda msisonge pale kuchoma gari za wenyewe ama kupiga mtu. Ajali hakuna mtu huwa anaamuka asubuhi kwenda kusema acha niende nigonge fulani, kitu ambayo huwa inatulia ndio inatokea tu, na ndio maana inaitwa ajali. Na kwa sababu hiyo tunasema kwamba ukianza kupiga mtu na kuchoma gari yake inatoka kwa mambo ya ajali, normal accident inakuwa ni criminal case.
Bodaboda wote tunawahimiza tafadhali, wakati umetoka kununua pikipiki pale, make sure umevaa helmet na reflector. Inaweza kukusaidia sana wakati wa ajali. Wakati umepata ajali, ile helmet itakusaidia usiweze kuumia kichwa. Vile vile for reflector itakusaidia kama ni usiku, mtu anaweza kuona kuna mtu pale mbele.
Wanabodaboda wakati huu wanapitia wakati mgumu kwa sababu ya bei ya mafuta, so tukaangalia tukaona ni vizuri pia we give back to the community in terms of kuwafanyia service, kuwabadilishia oil for free.